Mimi nimekwenda kwenye maonyesho ya Mheshimiwa Waziri ya watoto wenye vipaji. Kilichonishangaza, na Mheshimiwa Waziri bahati nzuri alikuwepo, kila unapokwenda lile banda la watoto wenye vipaji unakuta ametengeneza redio hajakamilisha, katengeneza mita ya maji anahitaji msaada, haijafanya kazi. Sasa Mheshimiwa Waziri, ina maana kipaji cha binadamu, kwa nini kusiwe na kipaji cha kulima, kipaji cha kukamua maziwa? Wenyewe hawaruhusiwi. Kipaji cha kuchunga hakiruhusiwi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kwenye kipaji cha kulima, kama mtu ana kipaji cha kulima akalima eka moja kwa siku moja, si ni 100,000? Sio kipaji. 100,000 maana yake kwa mwezi si milioni 3. Je, ni sahihi kuwafundisha judo, sarakasi, mabaunsa? Mwisho wa yote watakuwa nani sasa? Maanake tunaongea hapa kwamba tunatarajia kuwa wazungu. Yani inawezekana Tanzania nzima watu milioni 70 tutakuja kuwa wazungu na tuishi kabisa kweli, yani tuondokane kabisa, iwezekane kweli. Ingawaje pamoja na yote nimefuatana na waheshimiwa maprofesa kwenye michango, lakini sioni kwa nini hatutaki kabisa yale maisha original. Haya, hatuwezi kuwa na elimu ya Kiafrika na yenyewe kafundishwa darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna somo la kutafuta pesa na kutunza pesa. Kwa nini kwenye mitaala ya elimu halimo?